Hii ni ripoti kutoka Tunduru na mimi Newton Endaenda, na hivi ni namna ambavyo wakazi wa wilaya Tunduru wanavyosherehekea baada ya kupata taarifa ya wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kauli moja wamependekeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, huku Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais upande wa Zanzibar na Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Moja ya mambo ambayo yamesababisha wananchi wa wilaya za Tunduru na Namtumbo kuona Dr. Samia Suluhu Hassan anafaa kuwa mgombea nafasi ya urais ni miradi mikubwa ambayo inaendelea kutekelezwa katika wilaya hizo. Mfano, wilaya ya Tunduru ndani ya miaka 4 tayari bilioni 300 zimeingia katika wilaya hiyo.
Tunduru imefanya mambo mengi makubwa sana kwa kutuletea fedha nyingi za miradi ya maendeleo, na hapa tunasema kiasi ambacho kimeletwa cha fedha za Kitanzania ni zaidi ya shilingi bilioni 300. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta hizi fedha zimetumika katika sekta ya elimu, afya, maji, umeme, barabara, mawasiliano, lakini pia na utawala bora. Aidha, mafanikio yote ni kuhakikisha wananchi wa wilaya Tunduru wanapata huduma bora za kijamii, kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo yote, wilaya Tunduru tukiwa tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi hiki cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa namna ya pekee wilaya Tunduru tunampongeza kwa dhati kuteuliwa kwake kuwa mgombea pekee katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu wa 2025.
Kuna kila sababu Dr. Samia Suluhu Hassan anatakiwa kuendelea kuongoza nchi kutokana na miradi mikubwa ambayo ameileta katika mkoa wa Ruvuma. Na huyu hapa ni ndugu Odo Mwisho, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, akiwa na baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa wakielezea sababu ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kushika dola.
Ndugu zangu wananchi wa Tunduru, ni ukweli usiopingika kwamba Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 5 tumefanya kazi kubwa sana. Ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 yenye kurasa 303, sehemu kubwa zaidi ya 90% imeshatekelezwa kwa ahadi zake kisekta, na leo hii nyinyi ni mashahidi. Tumemsikia mwakilishi wa mkuu wa wilaya Namtumbo hapa akitoa taarifa ya kipindi kifupi cha miaka 4 Namtumbo imepokea fedha kiasi gani na imetekeleza miradi mingapi kwa ukubwa wa namna gani. Lakini pia tumemsikiza Comrade kamisa wetu mkuu wa wilaya ya Tunduru ndugu yetu Simon Chacha akielezea mafanikio makubwa yaliyotokana na utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 2025. Miradi ni mingi katika maeneo yote ya wilaya ya Tunduru, wilaya ya Namtumbo.
Mmesikia fedha nyingi ambazo amezileta Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye wilaya ya Tunduru, bilioni 300 sio mchezo. Wana Tunduru, kwa taarifa hiyo ya fedha hizo nyingi ambazo zimeletwa, tunapaswa asubuhi tukiamka tumtaje Mama Samia mara tatu, ikifika saa 7 tumuombee mara tatu, na kabla ya kulala tumuombee dua mama huyu mara tatu.
Wakati Chama cha Mapinduzi kipo bize kikishughulika na changamoto za Watanzania, kikiwa bize kuhakikisha miradi inatekelezwa, kinaendelea kupeleka maendeleo kwa wananchi wetu. Wale wenzetu wapo wakiendelea na migogoro kugombania madaraka kwenye chama chao, alafu tukifika kwenye uchaguzi wanataka tufanane. Hiyo inawezekana? Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tumewapiga kwa 99%.
Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuteuliwa na kwa kuchaguliwa. Jamani, nilikuwa mmoja wa wajumbe mlionituma wa mkutano mkuu na hakuna kura iliyoharibika.
Hivyo basi hata mimi nilitiki ndio.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii pale Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.